DK kwenye beat.
Yeah.
Mambo vipi?
Nashukuru.
Kuna energy?
Ah, niko tayari bana. Si unaona vile chakula imenipendeza.
Eh? Wajua nimekuona nikashindwa. Ala, safari ya mwisho kwa mtandao ulikuwa umeandika umesema kwamba umeanza zoezi nini, tizi nini, kutusumbua Instagram.
Zoezi ipo.
What happened to you?
Unajua vile umeiweka bana, nimekaa ni kama mimi ni mnene sana.
I didn't say that.
Yaani amenihurumia kwa hali niliyokaa sasa hivi.
No. Yaani jinsi ambavyo nilikuona kwa mtandao na live nashindwa, ala, kwani uliacha kwenda gym?
Chakula ni kitamu yani.
Unasema appetite.
Yeah. Appetite ile sidhani nishaikosa mimi.
Eh. Eh.
Yeah.
Okay. Mambo lakini, how are you?
Natia sana, niko vizuri. Niko poa.
Umepotea sana
Yeah, kwa muda wa miezi 6.
muda wa miezi 6 chini ya maji.
Yeah. Nimekuwa tu.
Are you okay now?
Niko vizuri.
Ehe.
Yeah, so I'm good to go.
Ulifuatwa sana kwa mtandao,
Mtandao ilikuwa stima yani.
wengi walikukashifu zaidi na kujiuliza inakuwaje wewe ni msanii wa Kikristo unaingia kwa mambo ya anasa.
Ilikuwa yeah. Yeah, unajua kwa maisha yangu yote sijawahi kuwa na scandal mimi. Yeah, so ilikuwa ya kwanza na nzito sana.
Tuelezee, tusimulie ilikuwaje DK kwenye beat.
Unajua ni story refu sasa sijui tutaanzia wapi.
Anzia mahali unataka kuanzia. You're free.
Yeah, ila ilikuwa I think ilikuwa January tu, so ndaiweka short kidogo.
Okay.
Ilikuwa Januari. Yeah. Januari kweli? Yeah, wiki ya mwisho nadhani. So kwa kuwa kumetokea ghafla tu issue ya wanasema nime rape na pia nime infect msichana.
Okay.
So ilitoka kwenye blogs. In fact ilitoka kwa blog moja. Na ikiwa kwa I think jioni tu. Asubuhi ilikuwa ni story. Jioni wakaweka identities. Na nikakuwa mmoja wa hizo identity.
Okay.
So ikaleta noma sana I think immediately ikaleta noma. So what happened ni immediately because I was involved in the issue, according to vile issue ilitoka, mimi nikafanya apology. And I think one thing people didn't understand with my apology, me apologizing does not mean I'm wrong and the other person is right.
Okay.
And I can't just allow my ego to control me. And that's why I did an apology, because I was involved.
Ulifanya apology kwa sababu ulikuwa umeingililiwa sana kwa mtandao ama you actually felt ulikosa kwa kweli?
Alafu unajua mimi kwa njia moja na nyingine mi ni kioo cha jamii. There are people that I've inspired, I'm inspiring, and they look up to me.
Kweli. Okay.
Na hii ni issue sensitive sana. Ni issue ambayo ina involve a girl child is a very sensitive issue. Huwezi amka tu useme, ah, sawa.
Lakini sijui, lakini tuliweza kusikia sauti yako, ulifanyiwa recording fulani ukisema kwamba ataenda kushtaki wapi na ana ushahidi, you're not sorry, utaruka. It was a very arrogant voice note, by the way. Nashindwa ala
Voice note hata mimi nilitumiwa nikaisikia.
umkose. Yes. Okay. Sauti si ya kwako.
Safi? Hiyo si mimi kwa sababu hata leo mtu anaweza kuwa Raila. Huo si mimi kwa sababu issue nilio address hata kwenye video sikusema mambo ya audio. Kwa sababu si mimi, so siwezi jiassociate na audio, unajua?
Okay. Ulisikia hiyo voice note lakini ukasikia sauti ni sawa na ya kwako.
Nilitumiwa hata asubuhi. Nikatumiwa asubuhi nikaambiwa utasemaje kuhusu hii?
Yeah.
Elewa. Ila hiyo time ndo scandal ilikuwa imekuwa juu sana, so singejibu lolote. Nikanyamaza tu.
Okay.
Yeah, because hiyo time pia I had a lot of voices. Kila mtu anaona, everyone is giving their own opinion.
Okay.
So singe fight sana, so nikaacha tu.
Okay.
Yeah.
Huyu msichana alikuwa ni nani? Alikuwa ni mpenzi wako?
The only thing people don't understand is that they didn't follow up the issue so well. Because hata ukiona kwenye kilichowekwa cha ukweli ni msichana mimi namjua kupitia mtandao.
Okay.
Na hata zile chat zilizowekwa kwenye mtandao si za simu. Yaani ni kama leo mtu awe ananijua na tuwe tuna chat. Na chat na watu wengi kwenye DM kwa sababu hii ni platform ya social media. So mtu yeyote anafanya nini? Anaku-DM, anakuambia vipi. So mkiongea tu inakuwa maongezi ya kawaida. Lakini vile story ilivyotoka ikawa ni tofauti. Kwa sababu story vile ilitoka ni alikuja mara ya kwanza akija kuona Hopekid, alafu mimi nikakuwa sasa ndo nilimbaka.
Okay. Okay.
Alafu akaondoka, alafu akakuja baada ya sema miezi 3 ama 4. Ndio? Ndio akasema nikampa infection. Alafu ikakaa kama miezi 2 ndio story ikatoka.
Akasema story kwa sababu naona story ilitoka Januari. Na hii story yote tunaongea wanasema it happened 2019
Lakini Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo kama lipo lipo njiani ama laja.
ama laja.
Okay. Kwa ufupi unasema nini? Unasema kwamba huyu msichana hamkushiriki naye mapenzi.
Yeah. Hivi ndio iko. Wacha niweke clear.
Okay.
Because unajua leo ni birthday yangu, eh?
Tafadhali. That's why you're here. Oh, happy birthday.
Na leo ndio nasema naongea issue siku ya mwisho.
Okay.
Yaani hata mtu akiniita interview kesho, nasema siongei kuhusu.
Ufanye. Kabisa.
Ya kwa sababu unapoenda mwaka mwingine nataka kwenda na mambo tofauti.
Kabisa.
Yeah, so jambo la kwanza ni hili.
Funga kwa show. Okay.
Siku rape yoyote. Ya pili, mimi siko mgonjwa. Nina results hata hapo ukitaka nitakupa mimi.
Okay.
Niko tayari yani kuziweka safi yani, unaelewa? Na la tatu, huyu si mpenzi wangu. Na sikushiriki naye na ngono. Basi. Ila namjua.
Na vilianzaje hii story? Vilianzaje, ilikuwaje kwamba ndivyo alivyosema? I mean, what was she to gain?
Wacha nikuulize swali.
Faida yake ilikuwa ni gani?
Unajua, narudia tena na niseme hivi. This girl was used unknowingly. Because mimi na Hopekid tulifunga safari na Bishop Willy tukaenda mpaka Nakuru.
Na nani?
Kwa sababu si issue, tungetaka tuseme tu ni adui. Tungetaka ujue ukweli wa mambo. Na kwa sababu tu ya kusign undisclosure, mimi ningesema mengi sana hapa. Kwa sababu ya kusign vitu kama hizo zinaizuia kidogo, kwa sababu mimi najua ukweli wa mambo na najua nani anahusika.
Okay.
Ila ndaiweka kwa ujumla.
Lakini inakuwaje kwamba ungependa unaficha adui wako tayari wakati ambapo jina lako liliharibiwa kabisa?
Sifichi adui kwa sababu hivi ndo ndasema. Ndaiweka hivi ya.
Okay.
Watu waliohusika ni 10%. Sawa? 5% ni wasanii wa gospel.
Okay.
Sawa?
Unaweza kuwataja?
Na wa industry. 2% ni watu wa chama.
Chama gani?
Yaani wanaume wenye gay.
Okay.
Yeah. Alafu 3% ni watu ambao wana roho mbaya, roho chafu. Ndio hivyo. Na nawajua kwa majina na wananijua. Na hii 5% hii nimekwambia waliohusika ni wasanii wale wana majini kwenye gospel.
Unaweza kuwataja pengine? Okay.
Na wanajua na wajua na yani wananijua vizuri najua. Unaelewa? Na nikawaambia vizuri. Wakinisukuma sana majina nitataja.
But why protect them wakati ambapo waliharibu jina lako kwa kiasi kikubwa?
Ya kwa sababu
Ndio.
unajua imani yangu ni tofauti sana. Nimelelewa kwenye njia ya Kikristo. Na hata kama nakasirika sana, bado na upendo.
Okay.
Sawa?
Je, unaishi maisha ya Kikristo?
Nina upendo. Anaishi kwenye njia za Kristo.
Okay.
Ila siwezi sema, unajua we have all fallen short of his glory.
True.
So hivi sasa hivi tuko kwenye wokovu ili tukamilike. We are working becoming a perfect man, but we are not perfect. We all fall short of his glory every now and then in different ways, and just by his grace that is sufficient, we are who we are today.
True.
Because unajua hata wacha tuseme kuna yale hata wewe unatenda kisiri yajajulikana bado, ila kwa neema tu unakuwa bado upo. So hatuwezi sema ati hii scandal iliharibu mengi. Unajua tunaweza sema leo iliharibu. Ni ukweli, I've lost reputation, I've lost deal, I've lost friends, but the only thing that I've not lost is God. Unajua ndio watu walikuja wakaconclude. Ndio maana kila siku unasema scandal yangu haiwezi ni define, kwa sababu I cannot explain to everyone each day, because there is what they want to know, there is what they are that entitled that that is the truth. Unajua? Yeah, because wacha niulize swali. Wewe umesikia hii issue ndio umeona kwenye mitandao. Unajua huyo binti?
Simjui.
Ushaimuona?
Nimemtafuta sana lakini imekuwa ni ngumu kumpata.
Wewe ni mama.
Kabisa.
Una mtoto wa kike.
Watoto watatu wa kike.
Leo mtoto wako akakuwa na issue kama ile, unaweza nyamaza?
Ngumu.
Basi. Leo mtoto wako apewe ugonjwa kama hiyo wanaosema, because unajua mimi sikuwa najua herpes ni ugonjwa gani, kusema ukweli.
Ulijua kwa mtandao?
Ugonjwa niliojua una heshima sana ni ukimwi tu. Herpes nilijua immediately, and even when they were saying herpes, mimi nilidhani ni ugonjwa wa kawaida. Mpaka nilivyoambiwa sasa bro, hii issue, tuambiwa hii issue inakuwa serious.
Mkakwenda mkapimwa? Okay.
Nilipoiona kwa news ndio nikajua si mchezo. So the only legal advice was, are you sick? I'm not. Yes, we need to be sure you're not. Unahitaji ufanye kwenye government facility. Na government facility ni tatu tu unaweza enda. Na uende Lancet ama uende Cambridge.
Hizo mbili, na ukipimwa hii ugonjwa unakaa zaidi ya siku 5 ukingoja. Si ugonjwa unapimwa hivi na unapewa.
Ndio.
Unakaa siku 5 ukisubiri.
Okay.
So kama una ugonjwa hauishi kwa mwili. Hiyo ni virus. So hata leo nikichukuliwa tena leo nistakiwe, tutapimwa tena kama niko nao niko nao.
Okay.
Leo. So sasa hivi ndio nikasema mimi niko tayari nipimwe. Tupelekwe kotini basi nipimwe. Nikipatikana sina basi.
Safari ya mwisho Hopekid anasema mliweza kwenda hospitalini na mkapimwa.
Yeah, tulikuwa pamoja.
Okay. Na matokeo yalikuwa mazuri.
Hakuna mtu anayo. Tulipimwa hadi HIV 1, 2 zote, tulitolewa damu sana. Ilikuwa unajua ni situation ambayo mtu yote ameenda kufanywa kupimwa hizi ugonjwa za heshima sana. Tunasema
Wacha unyanyapaa, ni ugonjwa tu.
hizi hiyo ni ugonjwa yenye heshima sana. Yaani hata kansa hiyo ni ile. Sasa hiyo ukipimwa unajua kuna zile counseling unapewa kabla. Hizo kwanza zinakuharibu. Yaani hizo vitu zinakupa stress zaidi kwa sababu unajua una advice kitu hauna. So unajua inafika hadi mahali unahisi ni kama unayo.
Ilikuweka chini zaidi, eh?
Yaani unajua ni ugonjwa ambayo after imetoka nikajua ni nini. Ilinisumbua sana. Na nilipofika hospitalini, the first thing waliniambia ni counseling. Are you sure you wanna do this?
Ukashindwa kitu gani hiki?
Nikauliza, kwani mtu akiwa na hii kitu anakaa kama mimi ama ni nini? Akaniambia hapana, ni just a process before.
Okay.
Yeah, so after tumetolewa hiyo kitu ndio amani ikaingia moyoni. Tukatulia kwanza. Kwa sababu tumepitia mengi, tumekuwa hata blacklisted kwa some of the TV stations and radio stations for the last 6 months.
Okay.
Just by the grace of God tulifunguliwa last week. So we have not been having shows, we have not been having events, the music that released, not every station has been playing. So imekuwa difficult. So it's a moment that you stand and think.
What are you doing to redeem your name?
That one you can't change because unajua, for me, the only person who raised me is God. So that's the only person that can enable me to sustain. Because if I try to fight for myself, that's where I lose. And I tried.
Okay. We take a break. DK kwenye beat ndani ya nyumba. DK kwenye beat, maanake ya muda na maswali mengi lakini nitafupisha kidogo haraka upesi, eh?
So,
Tuseme kweli kwamba wasanii wengi siku hizi wa nyimbo za gospel kwa kweli wameweza kuwa katika visa vingi tu, vituko kulia kushoto, kulia kushoto. Na safari ya mwisho uliweza kujitokeza na kusema kwamba kwa kweli umeweza kuteleza. Ni dhambi gani ambayo kwa kweli umeweza kung'ang'ana nayo kama msanii wa Kikristo na unaweza kumpatia kijana tu kama mwenzako ambaye ameokoka morali?
I think sometimes ni kufifia tu. Yani dhambi yani na feel imekuwa ikinisumbua sana, labda kufifia kwa maombi tu.
Okay.
Yeah, because yani hata si dhambi but inamaliza. Yani unajua the more unapunguka kwenye maombi sana, the more unapatwa na mengi.
Okay.
Yeah, kwa sababu you cannot fight. So you cannot even be sensitive when God is making a move. So unakuwa kawaida. Because the only thing I can say I regret is there's a time I walked on my own. And I didn't allow God to walk with me. So I was thinking according to my understanding, and that's what failed.
Okay.
Because hata after nimefungiwa nyimbo, I think I posted something yesterday and I said, sometimes it's just good to allow God to be God. Yaani usisaidie Mungu kwa sababu hata after hii scandal ilipotoka nilijaribu kusaidia Mungu.
Okay.
Ndio maana ikawa tatizo.
Okay. Okay. Ni kitu gani ambacho kiliweza kusema kwa mtandao kwa kweli kikakuweka chini zaidi?
Unajua hata leo nikipost picha ukosi mtu tu. Umepona. Na mwingine anakuambia wewe you're a rapist.
Yeah.
Unajua kuna wengine wanasema, unajua vile unasikianga mtu anakuona hivi anasema huyu is some sugar in the tea. Sasa mimi wananiambianga you're a salt in the tea.
Okay.
Yaani inakuwa wewe unaharibu tu.
Yaani unahisi ni kama watu hawajakukubali tena kama msanii wa nyimbo za dini.
Hiyo siwezi sema kwa sababu hata nikitoa nyimbo naona a lot of love. Eh? The only thing I can say is that people are hypocrites at some point.
Okay.
The love that they declare they have, no. The only thing I've understood hii season ni we all know God loves us, but I've experienced the love of God in my life.
Okay. Okay.
Yeah, so the only thing I can tell people is that people are very judgmental and you might think they are living perfectly. Na maybe hata wana matatizo mengi zaidi ya kiajabu. Yeah, but they are very judgmental.
Okay.
Ila kitu moja nawaambia, much has been said, much has happened, but the good work that he started in me, he shall remain faithful to finish it.
Because I know greater is who is in me than who is in the world.
Okay.
So najua niko sawa. Naweza pitia mengi, inaweza kuwa ni season ambayo iko na changamoto sana. Lakini mwisho wa siku najua nitafurahi sana.
Ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kupitia hii scandal?
Sina marafiki.
Wow. Wote waliingia mitini.
Najua hata naweza taja gospel wala alija kuja kwangu. After hiyo scandal, unajua watu wengi walikuwa sitaki kuhusika, inaweza leta tatizo. So the only people that stood by me without fear, one of them was Size 8.
Yes.
Second, with the husband, DJ Mo. The third person was Bahati. Hopekid najua alikuwa naye.
Hata mkatengeneza wimbo.
Bahati alikuwa anakuja kwangu kutoka saa 9. Mungu abariki yule kijana. Mtu wa maajabu alisimama mimi sana ni Ringtone.
Mbona
Nilijua utafanya lakini alisimama na mimi sana ule mzee.
una vituko. Okay.
Unajua hata hospitali alikuwa mangu watu wa kunipeleka hospitali kunitia nguvu.
Sasa Ringtone. Okay.
Yeah, so wasanii wa gospel kuna wale, kuna kina Guardian Angel.
Marafiki zako ni akina nani? Marafiki zako ni akina nani? Ni wasanii wenzako ama ni watu tu wasiojulikana?
Sasa hivi nitakuwa mkweli.
Ehe.
Kwa mkweli wasanii nao naweza kutajia hao, nimetaja taja kina Guardian Angel Moji kidogo, hao ndio marafiki walikuwa undani sana.
Ndio.
Lakini watu wengi ambao ni marafiki wangu ni family.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, so hapo ni family na my mentors. Hao ndio walinisaidia sana because for a full month mimi sikutoka nyumbani. It was hot for me.
It was bad, eh?
Hata huwezi, hata mama mboga he wants to question but he does, he's trying to figure out how atakuuliza, but unaona kwa macho.
Okay. Bado kuna mpenzi wako Shaniz?
Yupo.
Yupo. Mnafunga harusi lini?
Mwezi ndio nimejua, mwezi nimejua lakini bado sijajua mwaka.
Keki keki jamani tuje. Mwezi gani? June.
December.
Oh, really?
Ya, lakini sijui mwaka.
Okay. Inakuwaje bwana? What do you do when you guys are together considering you're born again? How do you draw the line for real? Yeah, wajua mambo ya wapenda nao.
Unajua kama ulilelewa Sunday school kuna vitu tulikuwa tunaambiwa kama self control, zile zipo.
Okay.
Ya, zile zipo. Ila kitu nitasema imenisaidia sana ni kwa sababu mahusiano yangu they are very involved with the church. So there are people that I'm very answerable to and they have authority over me.
Okay.
So there are things that singependa tufike wananiuliza.
Mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Miaka 7.
What? 7 years.
Ule msichana nilimpata kama sina hela, sina jina.
Inakuwaje mbona msioane? Miaka 7.
Tulipatana kwenye umri mdogo. Unajua nilipatana na msichana akiwa I think 19.
Okay. Okay, and you?
Na ni hiyo time mimi niko 21.
Okay. Wow.
So tumekuwa kwa muda. Tumekuwa kwa muda sana.
Okay.
Ila Mungu atatusaidia tu. Kama tumepita huu mlima uliokuwa juzi, basi harusi ipo.
How did she take it, by the way? Alichukulia vipi swala hili?
Of course lazima, unajua mwanamke ana hisia, ana marafiki, unajua, so ana familia.
Ndio.
So jambo hata kubwa si yeye sana. Unajua kuna marafiki ambao wanaweza tia sindano sana. Na pia kuna watu wa familia ambao hawataelewa.
Okay.
Ila tu kwa neema ya Mungu, Mungu ametusimamia.
Okay. Wow. Muda ndio huo jamani. Nasema asante sana kwa kuja ndani ya studio.
Nashukuru, nashukuru sana.
Happy birthday by the way. Miaka mingapi sasa? 30?
Unajua ile tunaificha kama watu wa football.
You're 28. Kama umekuwa ulikutana na mpenzi wako.
Umeshanipiga. Unapiga mahesabu haraka.
Hey, my friend, umekuwa na mpenzi wako ukiwa na miaka 21, mmekuwa pamoja miaka 7, so that's what 28.
Kumbe ile swali ilikuwa jibu lingine. Basi nimekubali.
Oh, okay, so you turned 28.
Yeah.
What's the mpango ni upi?
Unajua sasa hivi sina marafiki wengi, so hata budget inakuwa nzuri. So marafiki wangu wale nimeita ndio marafiki wangu. So kama sijakuita basi wewe ni mtu wa mjini tu.
Okay. Okay. Mambo ya mjini magumu eh?
Mjini ogopa watu.
Okay.
Hiyo ndio kitu nimeona. Unajua hata sasa hivi hata ukiuliza Hopekid, sisi hatuna marafiki. Wale tuliokuwa nao sasa hivi I think ndio wanatupigia masimu kwa sababu moto umetulia.
Okay.
Lakini moto ukiwa juu, nilikuwa nasema wale ni hatari sana.
Lakini tuseme tu ingekuwa ni rafiki yako amepatikana pia kwa scandal kama hii na wewe ni msanii wa gospel, ungesimama naye hivyo ama ungeogopa hutaki kuwa associated naye?
Kitu ya kwanza, mimi kama Mkristo ningesimama naye, awe msanii ama si msanii, ningesimama naye kwa sababu huyo ni upendo. You know, love overrules everything. Kikubwa ni nini? Kwa sababu labda tu yeye watu wako ile self-centered na this is my brand, I don't want to be associated with him.
Okay.
Unaelewa? Pia sometimes hauchukulii pia personal sana kwa sababu ni biashara. Unajua hapa kuna gospel na kuna industry. Mtu anayeimba gospel, it's all about souls. Mtu anayefanya industry is all about It's all about inaitwaje? Sales.
Yeah.
Unaelewa? So akiona kama nitajiassociate na mtu wa souls, ndaharibu sales, anatoka.
Hataki kuharibu biashara.
Wewe ni mtu wa souls, naye ni mtu wa sales. Hamwezi ingiana. Wewe ajenda yako ni ku win people in the kingdom.
True.
Yeye yake ni biashara.
Okay.
So hawezi jiinvolve na wewe.
Okay. Maneno yako ya mwisho DK tukiondoka.
Kitu naweza waambia ni
Kwa mashabiki wako ambao wanakusikiliza sasa hivi.
kwa mashabiki, nipo vizuri, mimi si mgonjwa na mimi si mbakaji. Na nimeokoka na nampenda Yesu sana. Na nitaendelea kumtumikia siku zote za maisha yangu. Na nawapenda kwa wale waliosimama na mimi kwenye njia yoyote. Na pia kwa wale walionipiga kwenye njia yoyote, nawapenda. Ila wale sitasamehea ni waliohusika, sababu hata Biblia iniruhusu mchawi asiishi. Sasa wale waliohusika wajue siwaombei neema kila siku. Ya, ila nawaombea wahangaike wafike kiwango cha kujitoa uhai na kula damu yao. Ipo hivyo, yani siombei neema hata kwa chochote.
Maneno mazito kwa Mkristo.
Ya, naomba sana, unajua mimi nafunga sana. Ya, na siombi neema kwa mtu yote aliyehusika. Na wanajua. Mimi siwezi kuja hapa kutafuta kiki nikisema watu wana majini. Najua. Najua wana majini na wananitembelea hata usiku, wananiambia DK wachana na sisi.
Wasanii wa
Naambia siwache. Kwa sababu mimi ni mbegu ya Mungu, huwezi nimaliza. Utaniweka chini nitamea tena. Kuna mengi hata maybe wewe hujui ama yajatokea before, yajatokea kwenye media, lakini imekuwa na vita vingi. Achana na ile iliyotoka, lakini haikuhusikana na scandal kama za hivi. Hizo ni vitu tofauti za maisha, lakini hazikutoka. So hii walioona ikitoka itakuwa mbaya ndio wakapush. Unaelewa? So najua hata mamangu anajua vizuri huyu kijana na mengi amepitia. Ila kwa neema tu watu wanasimama na mimi wananiombea, na ndio hivi nipo leo hapa.
Okay. Safi. Siku nyingine uje mapema kidogo.
Itabidi nije nimalize kwa sababu nahisi ni kama sijaimaliza.
Haujaimaliza hata hivyo. Okay. Nasema asante sana, nimekuwa naye DK kwenye beat leo katika Ilikuaje. Amesema ameweka mambo yote, kila kitu sawa. Tuonane kesho majaliwa Mwenyezi Mungu. Usikose lakini kikosi cha Teke Teke kuanzia saa 9 mpaka saa 1, kisha saa 1 usiku Bramwell Mololo katika masuala ya kisiasa. Ciao, adios, I'm done.